Shati tu peke yake na viatu. Alafu unakaliwa hapa chini.
Kwa hiyo kiti ya miguu tatu.
Eh, miguu tatu ni kidogo tu. Pale ndio unaanza kukatwa. Sasa unakatwa kwa mkono wa kiume, unakatwa hapa hivi ikifuatana mara saba. Alafu unachukuliwa ile ndawa, alafu ndio unawekwa. Although sikuwa najua ni nini juu nilikuwa mdogo sana. Sasa mimi nilikuwa mtu mkubwa ndio nikakuja kugundua ni nini inaendelea. Wale wataalamu wanaenda wanamwanga damu. Wakimwanga damu inakaa wakati wa jua ikitokea miala, Jua ikitokea ile damu ikimulikwa inakaa makaa.
Jua.
Inakaa makaa.
Ile damu ikimulikwa inakaa makaa.
Inakaa nyeusi, si damu tena. Inakaa nyeusi. Alafu inachukuliwa, inaangiwa. Inaenda inapikwa. Kupikwa kwake inaenda inaangiwa kwa jiko. Sasa ile moshi inaanza kupikwa.
Kupiga ile.
Inaanza kupikwa pole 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 pole, ile miaka ikiendelea, sasa ndio inatolewa. Inapelekwa pale kwa ile madhabahu yao wanafanya. Wanaenda wanaichanga, inaichanga na ile mboda. Huko kwetu tunaitanga ndi Kikamba.
Nde?
Ndi?
Ndi.
Eh, ndi.
Unaelewa hiyo? Inaitwa?
Inaitwa ndi.
Ndi.
Eh. Ndi ile inatengeneza kama muthokoi pia.
Oh, hiyo.
Inatengenezwa, inatengenezwa, inatengenezwa. Sasa tukitengenezwa ile miungu pale sijui inaambiwa nini. Alafu hiyo damu tunakuja tunakatwa, alafu tunaendelea kuwekwa. Tunapandikwa. Sasa kupandikwa, unajua roho ya mtu ni damu, yani roho inatengeneza damu.
Ya mtu inategemea damu.
Eh, inatengeneza damu. Sasa ile roho yangu ikichapa, ikianza round, inakuja inapitia kwa hii. Sasa ikipitia kwa hii, inachukua hiyo roho, inachukua hiyo damu, inapeleka kwa roho yangu. Sasa kuna mea roho ingine kando.
Kuna mea roho ingine kando.
Eh, kana mea roho ingine kando.
Kuliko ile yako, kaingine kana mea kando.
Kana mea kando.
Si kama kuna mtu anasikiliza.
Sasa hiyo roho nilipata hivyo.
Ulipata hiyo roho?
Nilipata hivyo.
Hii yenye inamea kando kazi yake ni gani?
Iko na kazi yake, sijui kazi yake ni gani. Juu kama mimi mtu sielewi ni inafanya kazi gani, lakini hiyo saa ingine kuna inatumika.
Aje?
Kuna wakati inafika inaanza kutumika.
Aya, sasa kwa hii mlima, wakati ulikuwa unaenda kwa hii mlima, ulikuwa unaenda unafanya nini huko?
Hapo natekea mawe. Kuna mawe inatekewa. Kuna ile nyoka iwa ina usiku ikinyesha, kule hiyo nyoka inatapika.
Usiku ikinyesha?
Ukinyesha usiku kuna inatapika ile, kuna taa yake inatapika.
Inaitwaje hiyo nyoka?
Nyoka.
Kwa Kikamba inatapika nini?
Mwangaza, inatapika taa, kuna taa yake.
Oh, mvua ikinyesha inatapika hiyo taa.
Eh, ndio madudu akikuja inaanza kula kula.
Oh, ndio watutu wakikuja inaanza kukula kula.
Eh, inaanza kula kula. Sasa mimi natekea hiyo.
Unategea ikitapika hiyo.
Eh, ikitapika hiyo.
Ikisha tapika unakula ama unafanyaje?
Sasa ikitapika ndio mimi niko na roho ya huyo mnyama. Hata nifanye chochote. Sasa mimi nitaendea ile taa. Ndio nihitaji.
So ikitapika unaendea ile taa.
Ni maka mawe, inatapika kama mawe.
Oh, inatapika kama mawe.
Eh, alafu mimi naendea hiyo kama mawe.
So ukichukua yako kama mawe unakapeleka wapi?
Sasa kama mawe unakachukua. Sasa nikichukua ndio mimi ninakaa nayo ndio niwapelekee.
Ndio pelekea kina nani?
Ah, nimpelekee hao wataalamu.
Hao wataalamu waganga.
Eh, hao waganga hawa Moi Katengo.
Mwekateo.
Eh, Moi Katengo. Mchawi Katengo. Wafupi.
Mwekateo hiyo ni ya nini kwa Kamba?
Mchawi Katengo.
Ha?
Mchawi Katengo.
Mchawi Katengu.
Eh.
Wewe si Mkamba, acha Mkamba nieleze. Mama, unaelewa hiyo kitu? Mchawi Katengu, hebu nisaidie maiki. Mchawi ka, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mchawi original.
Mchawi original.
Yule anaroga hapo hapo unakufa.
Ule mwenye anaroga hapo hapo anakufa.
Eh.
Haya, unampelekea.
Eh, nampelekea.
Sasa unajua huyu mchawi anakanga wapi?
Sinajua mahali anakaa.
Anakaa wapi?
Anakaa kwa mlima.
Anakaa kwa mlima.
Eh.
Ni mama ama ni mzee?
Sasa hapo siwezi elewa.
Eh, anakaa aje huyo mchawi?
Ni unajua hapo ni ndani ya ni mawe, sasa yuko ndani. Sasa huwezi elewa ni mama ama ni mzee, huwezi elewa.
Ako ndani ya mawe.
Eh, yuko ndani ya mawe.
So hii nyoka ikisaa tapika, wewe ukichukua hiyo unampelekea.
Eh, nampelekea.
So ukimpelekea anakuambia nini?
Sasa hapo mimi sijui kunaenda aje. Ndio hiyo ilikuwa kazi yangu.
Wewe hiyo ndio kazi yako.
Eh, ndio kazi yangu.
Ukimpelekea unarudi.
Mimi nikipelekea mimi narudi.
Sasa wewe unapata faida gani?
Mimi ile faida napata hapo hata siwezi kuelezea.
Niambie, nieleze ni faida gani unapata?
Ndio ile pesa napata hata sioni kama inaweza, hata sielewi, sijui yani nisaidiangu.
Unapatanga pesa hapo?
Eh.
Lakini inakusaidia hiyo pesa?
Sioni kama inanisaidia kwa binadamu hii original.
Oh, kwa binadamu original hiyo pesa ikusaidie.
Ikusaidie.
Lakini kwa ule binadamu wa kiroho inakusaidia.
Eh, kule naona inanisaidia.
Sasa unapata pesa hapo ndani ama hapa nje ndio unakuja unapata pesa?
Sasa napata pesa hapo ndani.
Unapewa.
Si unapewa.
Eh.
Si nakwambia niko na roho mbili.
Ehe.
Eh.
Si ndio niambie unapata.
Sasa hiyo roho ingine ndio napata pesa kwa binadamu original, naenda pata pesa kwa njia nyingine, lakini si kwa hiyo njia.
Eh. Oh, hiyo roho ingine unakuwa tajiri, lakini hii ingine ya binadamu kawaida ni maskini.
Ni maskini. Kwa hivyo.
Na sasa umefanya hiyo kazi kwa muda gani?
Nimesonga miaka
ngapi?
Around 20.
20 years.
Eh, 20.
Unaendelea kufanya hiyo kazi.
Naendelea kufanya kazi.
Na umeua watu wangapi for example?
Huwa mimi siui.
Eh.
Eh, siui mtu.
Wewe ui?
Mimi siui.
Wao ndio wanaua.
Hao ndio wanaua.
Wewe kazi yako ni kuchukua hiyo kuwapelekea.
Eh, mimi kuchukua kuwapelekea.
Na sasa walitoa aje bibi kwako? Hapo hapo wanataka uoe, hapo kuna kuoa, ukifanya hiyo kazi kuna kuoa.
Hapo kwa hiyo roho nyingine sielewi. Eh, hiyo roho ina operate. Kuna venye ina operate, yani hiyo ni nyoka, yani ni roho ya nyoka.
Kuna vile ina operate.
Kuna venye ina operate.
Ina operate aje?
Mara hiyo umesema, mara umesema ya bibi ina operate kinyama.
Kiunyama.
Eh, lakini mimi na operate kibinadamu.
Oh, hiyo ina operate kiunyama?
Eh, na mimi na operate kibinadamu.
So ukioa bibi inamaanisha ya kwamba kuna watu wawili watalala na huyo bibi.
Sa,
Kuna wakati wewe mwenyewe una operate kama mwanadamu na kuna wakati hiyo roho ita operate kama mnyama.
Kama mnyama.
Nawaambianga hiki kitu hamuelewi. Ni mtu, lakini huyo dada atakuwa analala na watu wawili, mnyama na mtu. Maajabu. So ungependa kutoka hapo?
Eh, naweza penda kutoka hapo.
Ha?
Naweza penda kutoka hapo.
Ah, njoo hapo, piga magoti hapo utoke.
Nawaambia hii dunia mahali imefika, wale mnakimbia kimbia na wasichana, mnakimbia kimbia na wanaume, si hatari sana. Hiyo mafuta nimeondoa hiyo roho ya mnyama. Kuanzia sasa nimetangaza ndani ya mwili huu umutumikie Bwana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I set you free. Nenda umutumikie Bwana. Kwa sababu ya muda, maana bado tuko na nafasi hiyo wiki nyingine, naomba nifungie hapo na Mungu awabariki. Najua umekasirika, lakini ninaangalia pia